Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner. Match day 35 English Premier League inakaribia ukingoni, na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu. Aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech anapiga kushoto, na katikati mwa uwanja mwanahabari mwenza katika masuala ya michezo Curtis Wakije. Jamaa vipi? Dennis, tuanze na wewe.
Arocho, EPL wana introduce cup ingine ya the best performing team inapewa Manchester United. Mafano Arsenal wanateta, wanauliza aje, sisi ndio tuko number 1. But mafano Arsenal si walikuwa wako na cup 4. Sasa hii imekuwaje? Imebaki 2. So I think wana hope ikiisha hawatakuwa wako na cup na Manchester watakuwa wako na cup. So wacha tuone vile itakuwa.
Hii cup ya Manchester naye naishuku.
Iko.
Katikati, Curtis, mambo vipi? Liverpool bado natamba?
Kawaida nilikwambia last week Fulham watatufanyia kazi na sisi tufanye kazi yetu, na hivyo ndio kulienda. Ukiangalia jedwali utaona pali tuko namba 4 na sasa tunalenga hiyo 3. Inakaa si mbaya, lakini namba 4 tumetosheka, mambo mazuri.
Haya, tuanze na mechi ya kwanza ambapo Arsenal anapiga dhidi ya mwana Fulham, na Fulham hajaishinda mechi yote ya ligi anapocheza ugenini dhidi ya timu ambayo inaongoza ligi. Arsenal inaongoza ligi, anacheza ugenini mwana Fulham. Curtis, inakuwaje mechi hii?
Mechi ndasema Arsenal uchovu, Champions League mechi nzito. First leg pale Uhispania na Atletico Madrid. Kwa hivyo Fulham wametulia yao safi kabisa, hawana tatizo yoyote, na mechi ya mwisho walimpiga Aston Villa. Kwa hivyo mechi yenyewe ndaipa sare 1-1.
Arsenal mechi 32 nyumbani hajapoteza dhidi ya mwana Fulham. Hey, Dennis ataweza kupoteza?
Arocho, mali imefika, Arsenal hawezi lose. Okay, mimi ni City nataka Arsenal ni wa lose, but mali we imefika wataendelea na hiyo uchovu. Waki draw Fulham inakuwa shida. Arsenal leo at least ni watanishukuru. Arsenal 2-1.
Arsenal 2-1 anasema Dennis Oliech. Siku ya Jumapili mechi mbili ambazo tunaangazia. Tuanze na mechi kati ya Manchester United na mwana Liverpool. Hey, United ameshinda mechi tatu tu kati ya 19 anapocheza dhidi ya Liverpool. Dennis, inakuwaje?
Ni ya kutoana hapo juu, mwenye anashinda anaenda juu ya mwingine. Hapo Arocho leo niko na nyinyi. Manchester 2, Liverpool 1.
Curtis, unamuonaje United anapocheza? Naona mechi dhidi iliyotangulia ni Brentford, walipata ushindi. Unaona kuna uwezekano?
Siku zote mechi ya Manchester na Liverpool inakuwa mechi nzito, mechi nzuri ya kutizama. Kila mtu anaonesha hamaki, haijalishi nafasi, lakini kwa hivi sasa nafasi ni muhimu. Ukiangalia Manchester wako juu, wamemwacha Liverpool na point 3. Liverpool wanajua wakimnyuka Manchester United watamruka waingie nafasi ya 3. Kwa hivyo hii pia itakuwa nafasi nzuri. Manchester pia nao wangependa kumaliza top angalau namba 3. Kwa hivyo itakuwa mechi nzito. Mechi yenyewe ndaipa sare bao 1-1.
Kila laheri Mahmoud Salah upande wa Liverpool, Mbeumo, Cunha na wenzake upande wa United vile vile tunawapatia nafasi ya kuwa na heri katika mechi hiyo. Naam, mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku hiyo ya Jumapili, Aston Villa anapiga dhidi ya Tottenham Hotspur. Villa angependa kucheza Champions League, Hotspur angependa kusalia kwenye ligi. Dennis.
Aston Villa Champions League si yao, au wanataka Europa. Wamecheza, walifungwa 1-0. Hapo nitapea Tottenham cause watarestisha watu, cause hiyo weekend ingine wako na semifinal in between nao na Nottingham, so watapumzisha watu. Hapo nape Tottenham 1-0.
Curtis, mechi ya msimu jana Aston Villa alipata ushindi wa mabao 2-0. Atarejelea yale ama itakuwaje weekend hii?
Nafikiri Aston Villa watakuwa na hamaki zaidi. Kocha mpya, weekend iliyopita ushindi wake wa kwanza dhidi ya Wolves. Kwa hivyo nafikiri angependa kuendelea na huo mwendo. Kwa hivyo hii mechi ndaipatia Tottenham mabao 2-1.
Asante. Asante.
Haya, tusonge mbele Jumatatu ambapo Chelsea yuko nyumbani dhidi ya Nottingham Forest. Mechi ya mkondo wa kwanza Chelsea akapata ushindi. Inasalia kwamba atapata ushindi mwingine. Curtis.
Chelsea mambo yao magumu. Ukiangalia kwa sasa hawajielewi. Ukiangalia position wako, hiyo si position ya Chelsea. Nottingham Forest nao wamejipiga piga kifua, wamejitoa pale chini, wako imara. Ndawapa ushindi bao 1-0.
Dennis.
Chelsea wanataka kuingia hapo top 6, top 5 waende playoff. Chelsea wako home, Nottingham wamechoka au wanashughulikia Europa League, so wataachilia hiyo game. Chelsea itashinda 2-1.
Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia wikendi hii ni mwana Everton akiwa nyumbani dhidi ya Manchester City. Arsenal atakuwa amecheza mechi mbili kabla ya City. Dennis, kama atapata ushindi alama ni 6. Huoni kama kidogo itampa mwana City timu yako pressure?
Itakuwa ni pressure kubwa, lakini Everton tutawafunga 2-0. Last time tuliwafunga bado kwao 2-0. City 2, Everton 1.
Curtis, ni mchezaji yupi kama City atatamba weekend hii? Ni wachezaji wepi ambao kwa mtizamo wako ndio ufunguo?
Cherki ameonyesha kutoka Ufaransa, anafanya mambo yake. Mchezaji wa kwanza, mchezaji wa pili katika Man City kupewa ruhusa afanye vile anataka. Cherki wa kwanza ilikuwa Bernardo Silva. Bernardo Silva yeye anafanya chochote anataka, hamuulizi. Cherki Pep amejaribu kumcontrol, imekataa, amemwonyesha sasa wewe fanya mambo yako, fanya vile unataka, nimekupa ruhusa, na matokeo inaonekana. Haaland anafurahia kwa sasa pale katikati, mipira inafika, kwa hivyo itakuwa vizuri. Pande hii nyingine kuna Semenyo, kuna Doku. Kwa hivyo Everton wana kazi.
Yepa.
Kazi ipo kwa mwana Everton katika mechi hiyo siku ya Jumatatu. Na shukran za dhati kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tunatia kikomo, lakini nazidi kusisitiza kwako wewe ambaye ni mwekezaji, unapowekeza tafadhali ekeza kistaarabu. Wanasema bet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.